Yes, buheri sana mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo. Kama ilivyokuwa ada, leo mapema asubuhi klabu ya Young Africans ilifunga safari majira ya mapema sana, nikiwa na maana alfajiri ya leo kuelekea huko Khartoum, Sudan kucheza mchezo wao wa mkondo wa pili dhidi ya kikosi cha Al Hilal. Sasa bwana, wakafika majira ya mchana, baada ya hapo wakapumzika, na usiku huu mnene wameanza kuingia katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kutumika kwenye kujiandaa katika mchezo, nikiwa na maana wachezaji pamoja na benchi la ufundi wameungana kwa pamoja kuingia katika uwanja ambao watautumia siku ya kesho majira ya saa 3 kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo tutakuwa tunaenda kushuhudia mchezo wa Al Hilal dhidi ya Young Africans. Tukatazame jinsi gani Young Africans wamefika katika uwanja huo kwa ajili ya kujiandaa kwenye kwenda kucheza mchezo dhidi ya Al Hilal. Yes, hivyo ndivyo orodha ya wachezaji baadhi ambao wameonekana hapo katika picha wakiwa wanashuka katika basi, lakini pia kama unavyotazama golikipa Djigui Diarra, lakini pia wachezaji wengine kama Fiston Mayele, lakini Bernard Morrison, Lomalisa Mutambala huyo ambaye alikuwa na Luka Boy hapo, wanaonekana kuwepo katika chumba cha kubadilishia nguo ambacho chumba hicho bwana ndicho ambacho atatumia siku ya kesho. Na kwa taarifa ambazo zinaendelea kuzagaa hapa Sudan ni kwamba Young Africans wamekuwa ni timu ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana na wenyeji wao Al Hilal, kama ilivyokuwa tofauti na tetesi ambazo zilikuwa zinazungumza kwamba huenda figisu figisu zikawakuta huko Sudan, lakini kwa usalama mkubwa wamepokelea vyema na usiku wa leo wanaendelea na mazoezi katika uwanja wa nyumbani wa Al Hilal huko Khartoum, Sudan. Tukutane muda na wakati mwingine ili kuletea hiyo. Cha msingi zaidi, subscribe, kushare na comment katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook, kwa utakuwa unatupata kama Bona TV. Kwa heri.